Mimi na wewe tunafanana, mimi na wewe.
Judy, nimekupigia simu kwa nia na madhumuni utambue jambo hili. Nimeachana na mke wangu, nimeachana na kile kituko ambacho kilichokuwa hapa nyumbani kwa jambo ambalo halina maana yoyote ile, kwa sababu nimeweza kufumania. Yaani nimekuta kithibitisho fika ya kondom katika mkono wake. Ina maana alikuwa ananichiti Judy. Nimefahamu fika yale maneno yako yote uliokuwa unaweza kuniambia ni ya ukweli. Hakuna jambo hata moja linakuwa lina uongo. Sasa basi, jambo langu, swali langu ni moja tu kutoka kwako. Nataka nisikie neno ukitamka. Judy, upo tayari kuishi na mimi kama mume na mke ndani ya nyumba? Yaani nikuvumilie, univumilie mpaka pale utakapojifungua na maji niweze kukuoa. Nikuoe wewe uishi hapa kwangu kama mke wangu special, mke wangu rasmi.
Yes, of course, niko tayari.
Judy, hili jambo si la mzamzaa. Kwa tena kwa mara nyingine. Tena kwa mara nyingine Judy, upo tayari kuishi na mimi membakani hapa nyumbani kwangu kama mke na mume? Upo tayari?
Ndio, niko tayari.
Mangapi alifanya kaona meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kuifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha, mbona ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia
Kwa hiyo Judy, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, si ndivyo? Wewe ni mwanamke ambaye upo tayari kukidhi na kuziba majeraha yaliyomo ndani ya moyo wangu, si ndivyo?
anipendi tena
Mama, kama nilivyokuambia, sihusiki na chochote na wala sihusiki na zile shutuma ambazo alikuwa anazitoa pale. Mama, nilijaribu kuja kwako kukueleza, lakini hukutaka kunisikiliza. Nilikuwa nina mengi ya kukwambia yanayonisibu kwenye ndoa yangu, lakini hukunipa nafasi ya kunisikiliza mwanao mama. Nilikuelewa, nikarudi kwa mume wangu, lakini nimekuwa tofauti kwa sababu haikuwa hivyo vile ambavyo wewe unafikiri au vile ambavyo amekuja kunishtumu asubuhi mama. Kwa hiyo
Kilichofanya abadilike kiasi hicho ni nini, wakati tangia mwanzo hakuwa hivyo?
sijui mama, pengine labda kwa sababu ya tatizo langu sishiki ujauzito.
Kushika ujauzito ndio tatizo.
Nahisi hivyo. Hilo ndio tatizo kubwa. Sidhani kama kuna lingine, kwa sababu kama kumheshimu na mapenzi yote mume wangu namfanyia.
Sasa mwanangu, kama umeona hakufai, rudi nyumbani.
Mama, acha nikajaribu tena nafasi nyingine. Huenda akanielewa tukaanza upya. Mama, acha mimi niende.
Sawa, safari njema.
Sawa mama.
sioni, sisikii, yote sababu ya upendo. My melody, you're my everything, na wewe ndo pacha wangu. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe mapacha, mimi na wewe.
Asante mume wangu.
Salama, nikusaidie nini?
Mume wangu, nimekuja, naomba unipe nafasi japo dakika 2 tu nizungumze na wewe.
Wewe koma, mimi si mume wako. Nimekupeleka kwenu kwa mama yako aliyekufundisha wewe malaya ukahaba.
Mume wangu, sio hivyo, unanikosea.
Nisikilize, nisikilize, wewe mwanzo na mwisho kanyaga hapa katika ndoa yangu, hapa katika nyumba yangu, wewe mwanzo na mwisho.
Unanikosea sana.
Alafu wewe ni mwanamke gani? Yaani mwanaume hutaki, lakini bado tu unazidi kumgandaganda. Mimi sikutaki kwa taarifa yako, mimi nimeshaoa na sikutaki. Mke wangu,
Abe mume wangu.
koma wewe mume wangu, wewe usiongee na wewe. Mke wangu,
Mume wangu, sielewi.
huyu ndo mwanamke wangu.
Ndoto zangu na wala si wewe.
Nadhani hiki ndicho kitoto Saumu. Alafu una mwanaume ambaye hakutaki, hakupendi, hakuhitaji. Bado unang'ang'ania tu. Mama hupendwi.
Nasikia kashfa anavyonipa. Kweli? Mume wangu, please naomba turudi kama zamani. Naomba mtimue mwanamke mume wangu. Achana naye, mfukuze huyu mwanamke.
Niache.
Mume wangu nakuomba.
Niache.
Mume wangu.
Unathubutu kunishika?
Wewe ni mzuri.
Hanipendi tena, akarudia tena, mi kwa mawazo aniwe basi aniwe.
Mke wangu, nilikuwa nakaa na mwanamke au nilikuwa nakaa na kinguru hapa chini kidogo kidogo? Maana kizito. Okay. Naomba tuingie ndani. Lakini kwenye jegi hapa.
Eti kanichoka, hanitaki tena hata kuniona tena kwa kufoka, akasema hanipendi tena, akarudia tena, mi kwa mawazo aniwe basi.